Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Nyanja TV habari.
Ziko ndani ya mkoa wetu kwa ajili ya kulipa fidia ya eneo hili la bwawa la Milala. Na kwa niaba yenu pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, pamoja na wasaidizi wake wote kwa kazi kubwa aliyofanya ya kuhakikisha kwamba fedha hizi zinapatikana na zinaletwa hapa kwa ajili ya wananchi wa huku kuweza kulipwa. Lakini nishukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, tulikuwa nao bega kwa bega kila wakati kwenye jambo hili. Wakati mwingine mlikwenda kwao, wakati mwingine mlikuja kwetu, wakati mwingine mlienda chama wilaya, wakati mwingine mlienda kwa mbunge, kwa diwani, kwa viongozi wenu, kwa mkuu wa wilaya, kila mahali. Lakini sasa nadhani yale maumivu yote yatasahaulika. Na sasa kilichopo ni kwamba fedha hizo zipo na nimekuja kuwathibitishia hilo, na kitakachofuata ni utaratibu wa malipo.
Sasa hivi hapa ni masika, Rais ameshaleta fedha, kusitokee tena ucheleweshwaji, kusitokee ucheleweshwaji. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa leo nimekuja kuwa shahidi na nimesikia na nimethibitisha kwamba fedha zipo. Hatutarajii zoezi hili hapa lichukue zaidi ya wiki 2. Kama fedha zipo, nini sasa kitakachochelewesha nini? Kitakachochelewesha sana sana ni nyinyi wananchi wenyewe kutokutoa ushirikiano. Sasa hayo mtakayoambiwa na wataalamu, picha, fomu, sijui hizo hati ambazo za viwanja, hakikisheni mnakuwa nazo ili hili zoezi liende kwa haraka.
Kwa hiyo vitu ambavyo ni muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, kwanza, hili zoezi la malipo halina uwakilishi. Hakuna mtu ambaye anaweza akaja kuchukua hela kwa niaba ya mtu aliyefanyiwa uthamini. Kwa hiyo mtu halisi aliyefanyiwa zoezi hili ndio huyo ambaye anatakiwa kuja na nyaraka zote ambazo tulimkabidhi wakati tunafanya zoezi, kwa maana ya fomu namba 3 iliyokuwa inaainisha mali zako zote ambazo ulipaswa kulipa fidia. Si wote mnazo? Mnazo eh? Kwa hiyo mnatakiwa mje nazo, lakini pia mnatakiwa kuja na vitambulisho.
Mimi nilikuwa gerezani na eneo hili limethaminishwa mimi nikiwa gerezani. Sasa swali langu kwa watumishi, je, eneo langu hilo nitalipataje?
Safu yako kuja kutoa wasiwasi. Mungu awabariki sana. Mimi
Leo hii tunaenda kupisha mradi wa maji. Nahisi kuna wengine watabaki maeneo ya makazi. Sasa swali yangu, je, hawa boko ambao mpaka saa hizi ni kizungumkuti, mmefanya utaratibu gani wa kuja kuwazuia ili wasije kusumbua wananchi?
Napenda kusema mama mkuu wa mkoa, asante sana kwa kazi nzuri. Tunashukuru sana wanawake wenzako, kazi iendelee.